من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Leo kama tulivyosema na kila Jumamosi insha Allah tutakuwa tukijibu maswali tuliyoulizwa. Tumepata maswali si kidogo, alhamdulillah. Kwa hivyo tutajaribu kuyajibu katika kila kikao yale tutakayojaliwa kuyajibu, na nimejaribu kuyakusanya maswali ambayo yamo katika maudhui moja kuliko kurukaruka. Kwa hivyo leo ikiwa tumejibu maswali ambayo yamo katika laini moja, Ijumaa mosi itakayokuja tutashika ambayo yamo katika laini nyingine, ili tuweze kuyajibu yale maswali yanayokaribiana karibiana na kuhusiana husiana. Swala letu la kwanza latoka kwa Bwana Ahmad, lasema kwamba naomba utufafanulie mambo ya mwezi. Nakumbuka kabla ya Kenya kujitawala, wakati wa enzi ya maliwali na mamudiri na makadhi pia walikuwako. Wakati huo hapakuwa na ikhtilafu juu ya mwezi mwandamo, hususan mwezi wa Ramadhani. Tulikia tukitosheka tukisikia mwezi ama umeonekana Uganda ama Tanganyika wakati huo ama Unguja, sote kwa jumla tukikubaliana Afrika Mashariki yote. Leo Mombasa na Lamu yapatikana ikhtilafu, hata watu wakafunga mbalimbali na kufungua mbalimbali. Pengine ikhtilafu hii yatoka wapi? Na kuomba Sheikh watueleze na kutufafanulia wazi wazi juu ya masala haya. Taban, suala hili la washughulisha watu wengi, na katika kulijibu tutakwenda mbele ya hapa, ingawa aliyeuliza amezungumza habari ya ikhtilafu baina ya Mombasa na Lamu, lakini kuna na ikhtilafu baina ya Afrika Mashariki na nchi za mbali. Jambo la kwanza ambalo yataka tulielewe ni kwamba kutokea sababu ya ikhtilafu hii si jambo jipya. Masala ya kusema kwamba mwezi ukionekana sehemu fulani, sehemu fulani watu wasifunge, au ukionekana sehemu fulani sehemu zote watu wafunge, si masala mapya, si kwa kuwa yako leo.
katika vitabu vyetu vya dini. Haya ni masala ambayo yako tangu zamani. Wanazuoni wa Kiislamu wa madhehebu yote, underline madhehebu yote, wamekhtalifiana juu ya masala haya. Katika kila madhhab kuna wanazuoni wasemao kwa kuwa mwezi ukionekana sehemu moja ya ulimwengu, ulimwengu mzima ufunge. Kuna na wasemao la, ukionekana katika sehemu ambayo ya matlai yale yale, yani watu ambao waingiliwa na mtana na usiku karibu karibu sana, basi watu wale ndio wafunge pamoja, sio wale ambao hawaingiliani nyakati namna hiyo. Kwa hivyo si leo, yako tangu zamani. Na wanazuoni wetu huku Afrika Mashariki vile vile walikuwa wakijua kwamba kuna ikhtilafu juu ya masala haya, na kama ilivyo katika masala mengine mbalimbali ambayo Waislamu wamekhtalifiana, hitilafu hizi zina sababu zake vile vile. Ukiwauliza wale mashekhe wasemao tufunge kwa ulimwengu mzima, watakutolea ushahidi wa misingi ya Kiislamu wa Qur'ani na Sunna. Ukiwauliza hawa wasemao tuangalie kwa matlai, watakutolea nao ushahidi wao vile vile wanaotegemea kutilia nguvu ile fikra yao. Na hii ndiyo ilivyo desturi mara nyingi panapotokea ikhtilafu za wanazuoni, si sana kwamba hawana mategemeo ama ya Qur'ani au ya Sunna au ya vyote viwili. Ni masala ya kwamba mmoja atakuwa amekubali taawili, maelezo ni interpretation ya mwenziwe au hatakubali, lakini atakuwa yule ameeleza aya hii nimeielewa hivi, na mwenziwe naye atakuwa amemweleza aya hii nimeielewa hivi. Hapa ndipo panapotokea ikhtilafu za wanazuoni. Sasa wanazuoni wa nyuma walikuwa na kauli mbalimbali juu ya jambo hili, kauli hii moja na kauli hii nyingine. Na wanazuoni wetu sisi huku Afrika Mashariki wakubwa wakubwa ambao tumewaona sisi na ambao hatukuwaona sisi, walikuweko kabla sisi hatujazaliwa, wao pia walikuwa wakijua kuwa kuna kauli hizi, sio kwamba walikuwa hawajui, walikuwa wakijua, lakini wao nao walikubaliana wafuate kauli moja, wakawa wao wafuata kauli ya hii ya kuangalia hili pande letu huku, ukionekana mwezi katika pande hizi, sehemu yoyote ya pande hizi za huku kwetu ikionekana upande mmoja, basi wajulishane, wapane habari, na sote Afrika Mashariki tukifunga pamoja. Ikiwa ni mwezi umeingia wa Ramadhani tutafunga pamoja, ikiwa umeingia wa Idi tutakula Idi pamoja, sisi Uganda, Tanganyika na Unguja. Wakati huo kulikuwa hakuja kuwa na Tanzania. Sasa ninaposema hivi, si kwamba hakukuweko baadhi ya watu waliokuwa Wakipinga hivi. Walikuweko waliokuwa hawakubali kauli hii ya kufunga kwa kuonekana mwezi huku Afrika Mashariki, lakini walikuwa ni kidogo sana wa kuhisabika kwa vidole, na hawakuwa na jasara ya kusimama na kupinga ule uamuzi uliotolewa na mashehe wakubwa wakubwa. Na sababu ya kwamba hawakuwa na jasara hiyo ni sababu mbili. Ya kwanza ni kwamba wao walikuwa wamezidiwa nguvu na mashehe. Mashehe walikuwa wana nguvu zaidi kuliko wao. Kwa hivyo mashehe wakitoa kauli moja, wakisikizwa na watu wengi sana, wao walikuwa hawana watu wa kuwasikiza. Kwa hivyo ikawa kubwa ataasi yeye pengine na watu wake wa nyumbani, basi nde ya hapo hayendi. Na sababu ya pili ni kwamba wakati huo palipokuwa na masikilizano haya, mbali ya ule ukubwa wa mashekhe na heshima waliokuwa nao kwa watu, walikuwa vile vile na saitara, walikuwa na authority. Walikuwa wale mashekhe wana kauli kwa serikali. Kwa hivyo lau mtu atakwenda kinyume na vile ambavyo wameamua wao na kufuatwa na watu wengi, walikuwa wakiweza kumtia tabuni yule mtu aliyeleta chokochoko yake serikalini, na serikali ikamchukulia hatua. Kwa hivyo mambo mawili haya yaliwazuia wale waliokuwa wakitaka kwenda kinyume na kauli za wanazuoni wengi, yaliwazuia kuweza kujitokeza na kuasi wazi wazi. Kisha jambo jingine lililoleta masikilizano haya ni kwamba wanazuoni waliokuweko walikuwa wakiheshimiana, walikuwa wakishirikiana, wakikubaliana daraja. Wao wenyewe walikuwa wakijijua ni nani awashindao wao na ni nani wamshindaye wao. Wanazuoni waliotangulia walikuwa wakijua vyeo vyao, akijua fulani anishinda na akimweka juu, na yeye naye akiwekwa juu na wale ambao wajua kuwa washindwa na yeye, wakitambuana. Na hii yote ni kwa sababu ya kuwa walikuwa na takwa. Kwa hivyo alikuwa mtu haoni aibu kukubali kwa kuwa fulani anishinda. Kwa maneno mengine, kulikuwa na complete order. Nyinyi vijana hamkuwahi kuyaona hayo, sisi tumeyaona mwisho mwisho. Lakini walikuwa wanazuoni, mathalan, ilikuwa hawezi mtu yoyote katika misikiti yetu humu kusimama akatoa wadhi tu, yeye mwenyewe akiogopa, na alikuwa hawezi kusimama mpaka ajue kuwa ameruhusiwa kusimama. Hawezi mtu kuingia msikitini akaswali, watu wakitoa salamu akainuka.
Huambiwi kaa, yale mato ya wale wanazuoni wakikuangalia husimami, wewe mwenyewe husimami. Na wale waliokuwa wakisimama na wakizungumza walikuwa wakijijua cheo chao, wakijijua wao ni wazungumzaji tu, ni mawaidhi basi, ni watu wa kutoa wadhi, wakijijua wao si wanazuoni. Mimi ni mtu, kuna maulidi nsimame kinarani nitoe khutba. Mimi ni mtu patakazungumzwa maneno mawili matatu ya kukumbushana katika dini, nitasimama msikitini nizungumze. Lakini mimi si shekhe, kuna wenyewe mashekhe, na mashekhe nao hawaji wakasimama wakafanya kazi hii ya wadhi. Mashekhe walikuwa wana darasa zao, wawasomesha watu, watoa wanafunzi. Hawa ndio walikuwa wanazuoni wenyewe, wakiita hawa wanazuoni, na wale dhakirin wakiitwa mwalimu. Walikuwa hawaitwi mashekhe, ataitwa mwalimu. Sasa utajua kwa vile aitwavyo mwalimu na mwanachuoni, yeye ajijua mwalimu na hapa ajua huyu mwanachuoni ana mipaka yake, haingii. Sasa hilo lilikuwa si katika nchi moja tu, wakijuana katika nchi nyingine interterritorially, wakijuana Kenya mwanachuoni nani, Unguja mwanachuoni nani, Tanganyika mwanachuoni nani, Uganda mwanachuoni nani. Na katika miji ya nchi hizi wakijulikana wanazuoni, wakijuana wale wanazuoni nani mwanachuoni, kwa sababu walikuwa wana maingiliano, wakiwasiliana. Kwa hivyo lau latokea jambo, nakumbuka mimi wakati mmoja katika walimu walizungumza katika redio akafanya makosa. Sheikh Muhammad Qasim Mazrui akaletewa barua kutoka Ngazija, mtu aliyesikia idhaa akamwambia, ni vipi shekhe kwa sema maneno kama haya na nyinyi muhai? Maana alijua moja kwa moja amshtakie nani. Yule kule mwanachuoni amwandikia vile amkubalie yeye kuwa mwanachuoni, huku kumwambia katika idhaa kwa zungumzwa maneno ya namna hii na wewe upo. Na shekhe akamwita yule aliyefanya makosa katika idhaa, ambaye naye alikuwa anshaenea, anapata shuhura kubwa, great fame katika Afrika Mashariki. Akamwita, mimi nipo, na wote wawili washakwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Akamwambia, wewe umezungumza masala fulani katika redio vizuri. Amuuliza, nini mategemeo yako? Kwa sababu ya haiba wanazuoni walizokuwa nazo, yule bwana alianza kutetemeka pale, na amuuliza si kwa ukali, amuuliza kwa vizuri, kwa adabu, lakini akaanza kutetemeka. Shekhe, msamehe, manake nafikiri niliteleza ulimi. Shekhe akamwambia, basi sasa wewe ukiwafanya mambo namna hiyo ni hatari, idhaa yaenda mbali. Kwa hivyo mimi nitakupa shauri moja, wewe nenda zungumza katika redio, lakini tafadhali, kabla hujenda, yale utakayoyazungumza nipitishie mimi yatizame.
Akakubali yule na akawa kumpitishia shekhe kabla hajakwenda kuzungumza katika idhaa. Hayo mambo ninayaona mimi mwenyewe, nipo yazungumzwa na mimi ninakaa nayasikia. Sasa kwa hivyo wanazuoni zamani walikuwa wakijulikana na wakijuana, na aliyekuwa si mwanachuoni alikuwa akijijua kuwa yeye si mwanachuoni, na akikubali kwa kuwa mbele za wanazuoni yeye si mwanachuoni. Wakijuana wa nchi hii na nchi nyingine, na wakijuana humu ndani ya nchi yenyewe. Na wao walikuwa wakilea wanafunzi wao kujuana. Na tukua kwa urefu kwa sababu ni lazima muelewe, wengi nyinyi vijana hamuelewi kulipita nini. Zamani alikuwa mashekhe akimsomesha mwanafunzi wake, ana wanafunzi wake, shekhe atakuwa awasomeshe. Kuna na shekhe mwingine naye asomesha wake, na mwingine naye asomesha wake, wa mji mmoja au wa nchi moja. Akishamsomesha mwanafunzi wake yule, kisha humwambia nenda kwa shekhe fulani. Sasa amtoa kwake ampeleka kwa shekhe mwingine, nenda kapokee nakla yake. Yani zamani kufasiriwa neno la Kiarabu kwa Kiswahili, ile tafsiri ni ya nakla, mapokeo yale. Basi mimi nishakusomesha kitabu hiki, sasa kitabu hiki nenda kasome nakla ya fulani. Si kwamba yeye aona alichokusomesha ni makosa, ataka wewe ndio ukapige goti kwa yule shekhe mwingine ili kesho umtambue kuwa shekhe wako, japokuwa kile atakachokwenda kusomesha ushasoma. Na yule shekhe mwingine naye atamtoa mwanafunzi wake amlete kwako, nenda kwa fulani kapokee nakala. Kisha wakitolewa watu hapa wakenda Lamu, wakitolewa Lamu wakija hapa, wakitolewa hapa na Lamu wakenda Unguja, wakitolewa Unguja wakija hapa na Lamu. Ikawa sasa wale mashekhe wenyewe wanafunzi wale waliosoma kwa mashekhe, siku hizi watu wakisoma, nyinyi vijana msoma vizungu msema kuna college tie, manake hujuana kwa msoma university moja, mkivaa tie zile za university, mkionana hujua huyu ni Oxonian ansoma Oxford, huyu ansoma Cambridge, huyu ansoma Nairobi University, namna hii. Sasa na wao kule kupelekeana, huyu akenda huyu, huyu akenda huku, wakijuana wakawa wajua fulani alipokuja kusoma Unguja, sisi tulikuwa wanafunzi tulisoma naye. Sasa yule atarudi huku aje awe shekhe au awe kadhi, na yule naye kule kwao atakuwa shekhe au kadhi. Wakumbuka kwa kuwa walisoma pamoja. Kwa hivyo sasa baina yao kuna ule wanafunzi mmoja, wamesoma kwa shekhe mmoja na wote wamtukuza. Ilikuwa kumeingia yale mapenzi ya kuingiliana watu. Sasa ilipokuwa ni hivyo, wakawa kuna kuheshimiana baina ya mashekhe, kuna kushirikiana, kwa sababu wote wana kitu kimoja, wana common factor, hapana khasama. Kisha baada ya hayo kulikuwa na hii saitara ya serikali, Central Authority ilikuwako. Serikali ilikuwa ikiwaunga mkono wale mashehe ambao wametambuliwa kuwa ni mashehe na ambao walikuwa wamekaa kiheshima.
Ingawa watu makafiri, lakini wakiwajua hawa watu wenye heshima, ni watu waliokuwa wankaa kwa murwa, wankaa kwa adabu. Ukimuona wewe waona raha kumjua huyu ni shekhe, ni mtu ambaye ulikuwa humuoni akipita vitotoroni, ni mtu ulikuwa humuoni ankaa mikahawani, ni mtu yeye na nyumbani kwake na msikitini, kama nkadhi na ofisi yake ya kadhi, amealikwa mahali kuna hitima au kuna ndoa namna hii, lakini ile sera yake ameitunga, kila mtu amuona huyu ni mtu wa Mungu. Sasa na wasiokuwa Waislamu nao wakiwatambua pia, kwa sababu wakiwaona ile haiba, Mwenyezi Mungu asema ukimcha, ukiwa na takwa na yeye atakupa haiba. Kwa hivyo walikuwa wana haiba, wakawaheshimiwa na serikali. Hawezi kusema yeye neno la dini ukaja wewe hujulikani watoka wapi ukalivunda, hata kabla ya yeye hajasema utukuliwe hatua, serikali itakutukulia hatua. Taban siku hizo kulikuwa mbali na mado na madc, kulikuwa kuna hao maliwali na mamudiri ambao walikuwa wameenea huku pande zote. Kwa hivyo wajua, ukileta wewe chokochoko utapambana na wao, unkosa adabu, unamkosea kadhi adabu au umemkosea chief kadhi adabu. Huwezi kusimama ukajisemea chief kadhi nani au kadhi nani. Kulikuwa na authority. Sasa authority ile sasa hakuna, makadhi wako, chief kadhi yuko, lakini kwa sababu zielewekazo na zisizoeleweka hawana nguvu zile walizokuwa nazo waliowatangulia. Leo kinyume na nyuma, ambapo alikuwa shekhe akijijua shekhe na akijulikana ni shekhe, na aliyekuwa si shekhe akijijua si shekhe na akijulikana si shekhe, kinyume na pale zamani, leo kila mtu mwanachuoni, kila mtu leo ni mwanachuoni, aweza kusimama akasema aliyoyasema, waweza kumchallenge hata chief kadhi. Ukimwambia chief kadhi, anasema wewe, kwambia chief kadhi kwani ni nani? Ni mtume? Hata machief kadhi wa zamani hawakuwa mitume, lakini walikuwa machief kadhi wakiwekwa ile heshima yao na daraja yao. Taban na wao makadhi na machief kadhi walikuwa wakijua kwenda na watu. Mathalan, yalikuwa masala ya mwezi, kabla hajatangaza atawaita wale mashekhe awajuwao ni mashekhe mu'tamad katika mji, na ataweta mashekhe wa madhhabi mbalimbali ndani ya ofisi yake. Habari imekuja kadhaa kadhaa ya kusema umeonekana mwezi mahali fulani na fulani na fulani, yazungumzwe. Je, tutangaze? Tumekinai, tumekinai. Pengine na mwingine aseme na sisi pia tumepokea habari, na pengine na sisi tumepokea. Serikali yangojea chief kadhi apige simu aseme kupigwe mzinga, na watu wote watega mzinga. Na kwa sababu wajulikana kwa kuwa sera wanaokwenda nao ni hii, akitangaza yeye kwa kuwa mwezi umeonekana, Palikuwa hakuna mwenye mushkil, ajua kwa kuwa kumefanywa, kumechukuliwa hatua zote za kuhakikisha na imethubutu. Kwa hivyo akitangaza yeye ameshapita njia zote za kisheria, kwa hivyo umethubutu. Sasa akipiga simu yeye atapiga simu kwa shekhe aheshimiwaye miji mbalimbali, wajuana kama anavyosema, wajuana, fulani yuko na Mombasa, ajua mwanachuoni ategemewaye Lamu ni nani, ambaye nikishamwambia huyu akiwaita watu akawaambia hakuna maneno tena. Na kila mji wajuana, ataanza kuwapigia simu wale. Chief Kadhi wa Unguja atampigia, Chief Kadhi wa Tanganyika atampigia, Chief Kadhi wa Uganda atampigia. Au ikiwa wale nao wameona watapiga. Sasa wakipigiana simu wataulizana, je, mumeona nyinyi? Ah, hatujaona. Basi sisi tumeona. Ile kumwambia tu sisi tumeona, yule hana mushkil tena, ajua huyu asingenambia kwamba umeonekana, ila ameshathibitisha kwa upande wake, amekinai kwa kuwa umeonekana, hakuna mushkil kwake. Ni kauli ile ashaambiwa na chief kadhi wa jirani, kwa hivyo hakuna mushkil, na yeye naye atatangaza, kwa sababu huyu ajua kabla ya mwenziwe kutangaza lazima amekinai kisharia kwa kuwa imethubutu, na yoyote atakayemjulisha mwenziwe ilikuwa wakijua ni hivyo. Lakini sasa si hivyo. Hali tulio sasa Waislamu, wewe ukishakuwa Muislamu na ukapenda penda mambo ya Kiislamu, ukawa wewe umesoma una elimu kubwa ya Kizungu, lakini wapenda Uislamu, waonekana waswali, waonekana wafunga na wapenda kuzungumza zungumza mambo ya Kiislamu, wewe ni shekhe, utazungumza kama shekhe. Wewe ni politician lakini Muislamu, wewe nawe una kauli yako, waweza kumvunda shekhe ukasikizwa wewe katika masala ya kidini na shekhe akavundwa. Na pengine wewe kwa sababu una saitara katika serikali ukaitumia vibaya, kwa sababu serikali zetu sasa ni political na mambo yetu ni political. Wakati wa ukoloni haikuwa hivyo, ulikuwa huwezi, wakijua wabunge walikuwako, member wa Legislative Council walikuwako vile vile, na walikuwa na cheo vile vile, makaunsila walikuwako vile vile, walikuwa na vyeo vile vile, lakini alikuwa hawezi kwenda kwa DC au PC akazungumza Uislamu. Wewe siye mwenyewe, aje mwenyewe atakayezungumza Uislamu wasema nini? Na wewe utafuatwa kwa UMLC wako, utafuatwa kwa ukaunsila wako, lakini katika masala ya dini hakuna atakayekufuata. Leo viongozi wa vyama vya Kiislamu wote mashekhe, na waweza kuzungumza dhidi ya kadhi au dhidi ya chief kadhi na watu wakawasikiza. Kwa hivyo ile saitara waliokuwa nayo makadhi na machief kadhi sasa haiko tena. Wale mashekhe ambao tumebakia nao, ambao twawajua kwa kuwa hawa mbanazuoni wetu na twawaheshimu kwa mbanazuoni wetu, wao wamenyamaza kimya. Pengine mtu atalaumu kwa nini wamenyamaza, kwa sababu wao malezi yao na ni ya kukaa kwa murwa na hishma, vile walivyosomeshwa wao na kukulia kikwao, hawawezi kusafihiana. Akatokea mtu akaleta safaha zake, yeye naye akaenda akasimama na kizibao chake na kilemba chake akaanza kusafihiana naye.
Nyinyi vijana wa kisasa, mtu asiyesafihiana huwa anshindwa. Kama anazo huja, mbona hakuja pale akapambana naye? Lakini hata hapo zamani palipokuwa pakitokea ikhtilafu, kama tulivyosema katika darasa yetu juzi, zilikuwa haziji uwandani, wakikutana wanazuoni wenyewe ndani kwa ndani, wanazuoni si watoto, wanafunzi wa mashekhe, mashekhe kwa mashekhe, wakikutana wenyewe wakaelekezana. Walikuwa hawaji uwandani wakaanza kuchafuana na kutukanana. Au akasimama mwanachuoni mmoja katika darasa yake huku akasema yule aliyesema hivi sivyo. Ilikuwa hakuna mambo haya. Haya mambo mapya yamekuja sasa tu ya watu kutoliana makosa katika madarsa. Zamani watu wazima walikuwa hawana mambo haya, walikuwa wakikaa, ile system yenyewe ilikuwa ya kuheshimiana. Kwa hivyo wanazuoni wengi wale ambao wamebakia wajiepusha na watu wenye ndimi kali, si kwa sababu ya kuwaogopa, si kwamba wawaogopa, hasha, ni kwamba wajua kwamba wakianza kwenda watakosewa adabu. Wale watakaozungumza hawatazungumza nao kielimu, watawatukana, watawasafii. Sasa wao huona umefika wakati kama huu, ni bora wajiweke kando, wasiongeze zile fitna. Kwa hivyo ukiangalia kwa jumla, kujibu suala hili, kwa nini sasa kuna mambo haya nyuma yalikuwa hayako? Ni kwa sababu nyuma kulikuwa na intidham, kulikuwa na discipline, kulikuwa na authority, kulikuwa na nguvu ya utawala. Ile discipline watu walikuwa wakitambuana. Mtu wa kawaida zamani alikuwa hawezi kufanya hivi tufanyavyo sisi. Sisi leo nyinyi mkija hapa darasani nikazungumza maneno yakakutua wewe, huwa yatosha kwa kuwa ushakuwa na elimu. Ukitoka hapa ukaenda ukapambana na shekhe ukamchallenge kwa kile kidogo ulichokisikia hapa, ukawa wewe waona sawa sawa na yule, ukaanza kumtolea ile aya uliyoisikia kwangu, ambayo akikupeleka hatua moja mbele ukwisha wewe huna maelezo tena, utabakia kumsafii. Sasa ndipo yule aonapo hana haja kukuzungumzia kama akasema basi la haula wala quwwata illa billah, ulimwengu umekwisha. Manake ikiwa yeye kweli ana elimu, ashakujua wewe huna elimu, hana dharura ya kuzungumza na wewe, ajua hutaelewa lugha atakayokueleza. Kwa hivyo sasa, ikiwa makosa atasema makosa anayo huyo Abdillahi, kama ndivyo alivyowafundisha muwe hivi. Kwa hivyo sasa imekuwa hakuna ile nidhamu tena, hakuna discipline katika mujtamaa wetu. Kila mtu shekhe, sisi tukao hapa mashekhe na nyinyi nanyi mashekhe, mkishapata viwili vitatu mtayari kwenda kusimama na mkawaonesha watu wankosa sawa sawa ni hivi, na mkawafanya waliopita nyuma wote wampoteza watu. Hii ndiyo sababu ikawa nyuma watu walikuwa wakifunga kwa sauti moja, wakifungua kwa sauti moja, na leo ikawa mikorogo hii. Sasa mpaka irudi intidhamu, mpaka turudi kuwatambua wanazuoni nani na nani si wanazuoni, na mpaka turudi tuwaheshimu wale wanazuoni, na mpaka wale wanazuoni wao wenyewe nao wakae kiheshima, watunge ile heshima yao. Mpaka yafanyike hayo, tutaendelea kukorogana. Lakini kwa kuwa masala yenyewe ni mapya si mapya, ni masala ya wanazuoni wakubaliane, tutafunga hivi au tutafunga hivi, kisha watuambie tutafunga hivi. Sisi maamuma hatuna matatizo.
Na hii zaidi imetokea kwa sababu tumetawanyika. Zamani ilikuwa elimu yetu yatoka humu humu mwetu. Kwa hivyo wewe mwanafunzi wa fulani una ile haki ya ushekhe na kumuheshimu, maanake wewe unsomeshwa na huyu, huyu ansomeshwa na huyu, huyu mpaka kwa yule shekhe mkubwa. Sasa tuseme mathalan akiwa yuko chief kadhi, chief kadhi atakuwa amesomesha watu na wale watu pengine asomesha watu. Sasa wewe ni mjukuu wake pengine katika elimu, wewe unsomeshwa na mwanafunzi wa mwanafunzi wake kielimu, wewe ni mjukuu wake. Kwa hivyo wewe kwa sababu wajua mimi ninasomeshwa na fulani na fulani anasomeshwa na fulani na fulani anasomeshwa na chief kadhi huyu aliyeko, wewe wamheshimu yule chief kadhi kwa kuwa mbabu yako katika elimu. Kwa hivyo ilikuwa namna tunavyokwenda tutarudia pale pale kwa wale wanazuoni wakubwa, utakuwa unsomeshwa huko unsomeshwa huko. Sasa maana ile loyalty yetu itakuwako kwa wale mashehe zetu. Sasa watu wengi wenda wakasoma nde, wakirudi kutoka nde hawakusoma kwa hawa mashehe wetu. Kwa hivyo loyalty yake iko kwa yule shekhe wa nde, ule utiifu wake uko kwa yule shekhe wa nde, hauko tena kwa yule shekhe wa hapa. Kwa hivyo yeye akija hapa hana utiifu kwa shekhe huyu kwa sababu hakumsomesha wala hamtambui, na yende yende shekhe wenyewe hawezi kusema Kiarabu, yeye aweza kusema Kiarabu, basi atamfuta kabisa. Na si aibu kwa mashekhe wetu kuwa hawawezi kusema Kiarabu. Sheikh Abdullah Saleh alikuwa lugha ijua vizuri sana na aandika vizuri sana, lakini alikuwa hawezi kusema. Sheikh Muhammad bin Ali al-Maawi ukisoma shairi zake utajua amefika daraja gani, kusema alikuwa hawezi. Lakini huwezi kusema kwa kuwa alikuwa hana elimu, kwa sababu alikuwa hawezi kusema Kiarabu, ambao ndio ila inayotiwa sasa akipatikana shekhe. Masala ya kuzungumza na kutozungumza, masala ya tamrini, kupata experience ya kuzungumza. Kwetu huitumii lugha. Kwa hivyo ukizungumza utagigisa gigisa kwa sababu huitumii. Machache katika mashekhe wetu waliokuwa wakiweza kuandika na kuzungumza, wengi wakiweza kuandika kuzungumza kukiwa patabu. Sasa ile kuvunda na kitu kikiwa chakaririwa mumo kwa mumo na hakipati majibu huathiri. Kwa hivyo ikiwa darasa hapa mimi nikisimama na bomoa, ukienda darasa nyingine wasikia mabomoa, ukienda darasa nyingine wasikia wabomoa. Yeye humsikia kijibu, kwa sababu malezi yao si malezi haya yetu ya kutukanana na kujibizana. Kwa hivyo yeye huzunguzuia wale wanafunzi wake tu, akawafunza zile adabu alizofundishwa yeye, na nyinyi yanyi huko mkakaa mkimtukana mkimtukana, akazuia wanafunzi wake, akabakia yeye, ikiwa nkufunga afunge yeye na wanafunzi wake, ikiwa nkufungua fungue yeye na wanafunzi wake, na wale wachache ambao wamtambua kwa kuwa yeye ni mwanachuoni, kwa hivyo kauli yake akisema isikizwe. Na nyinyi nanyi ambao wanazuoni wenu mkina sisi wakuwatukana tukana wale, mtatusikiza sisi. Tukiwaambia leo tufungeni, mwezi unaonekana mji fulani, mtafunga. Leo ni Idi, watu wengine wafunga, kuleni tena, wala msile siri siri, kuleni muonekane, kwetu ni Idi sisi. Sasa bughdha ziingie ndani ya mji, lakini wanazuoni wa zamani walikuwa wakikata shauri. Sasa katika kauli hizi sisi tutashika ipi? Wakishika wakaishika wote kwa pamoja, kwa hivyo kukapatikana umoja. Na kwa kuwa masala haya ambao wanazuoni wamekhtalifiana na sisi ni muqallidin, kuna jambo hili watu hawalielewi. Kuna muqallidini na kuna na mujtahidin, kuna mujtahidi na muqallid. Sisi sio kila mtu aweza kuwa mwanachuoni. Wewe hivi wanaambia kwa kuwa wewe uliosoma vitabu vyako viwili vitatu vya dini na ukapata kusoma na skuli ukaendelea mpaka ukapata elimu yako ya kizungu nzuri, Huna nafasi ya kusoma zaidi ya kile ulichosoma elementary. Na yule ambaye hana kazi, akilala akiamka mambo yale, azamia vitabu tu. Sasa watakuja sema wewe na yeye sasa, yeye hana kazi nyingine ni hii, ansoma and specialize dini mpaka amfika daraja hiyo ya kuweza kutoa hukumu katika Qur'ani na katika hadithi. Wewe hujafika daraja hiyo, kisha wewe uje umpinge yule kwa sababu tu wewe umpata mtu mwingine ankwambia ambaye hajafika daraja ya yule, ankwambia hivi sivyo. Daktari wafanya hivyo, wampinga daktari hivyo. Wenda kwa sababu waelewa mambo mawili matatu, umpata kidrasa kimoja kinkwambia maneno, wenda ukampinga daktari kwa maneno ya dresa, wenda ukampinga wakili kwa maneno ya law clerk, wakili karani wa wakili, waweza kumpinga wakili kwa maneno ya karani wake, kwa iwenda kotini aelewa elewa ya mambo, wakili ankwambia hivi, huyu ankwambia hivi, ukamwambia lakini sasa wewe bwana utaniambia hivi, sheria inasema hivi. Wenda msikiza law clerk wampinga wakili. Ndio vile unavyosikiza ambaye si mujtahid au si mwanachuoni, ukaenda ukasikiza maneno ya talibul ilmi, ukaenda ukampinga mwanachuoni. Sasa zamani kulikuwa na discipline, watu wakijijua kuwa sisi maamuma, wasikiza mashekhe. Mashekhe nao walikuwa na discipline, wakikaa wakitoa sauti moja. Na wale ambao awami common men wawaona ni wanazuoni, kumbe si wanazuoni, wao wenyewe wakijijua kwa si wanazuoni. Kinyume cha sasa, mimi sasa maadamu nyinyi mwaja, mimi shekhe, lakini kwa kweli mimi si shekhe, mimi mwanafunzi. Pengine hapo mlipokaa kuna watu wanishinda mimi, kwa kuwa mimi niko hapa tu. Sasa mimi ndio nijitambue kwa kuwa mimi si shekhe, nsihadaike kwa kuwa ninakaa juu ya mimbar na watu wankaa wanisikiza nikajiona ni shekhe. Mimi nijijue cheo changu, na pikiwa masala ya kutaka mashekhe, mimi nijijue si shekhe, na nikienda mbele zao niwe na adabu, nijue ninakaa na watu wanishindao. Kama hakutakuwa na mimi kukubali hivyo, ndipo penye hatari, na ndio hatari tulionao sisi sasa, wasiokuwa mashekhe kutaka kujifanya mashekhe na kuwa challenge mashekhe, na sisi tusiokuwa mashekhe tukawa twawakubalia wale, tukawaunga wale, wakawapiga vita mashekhe, zikatoa fatwa za kimatata matata za kila namna, kukakorogeka. Lakini siku wa nyuma walikuwa watu hawajui kwamba kuna ikhtilafu za wanazuoni juu ya masala ya mwezi, walikuwa wakiangalia lipi la maslaha la kuleta kwa umoja, tukafanya jambo kwa umoja na wakikubaliana. Na haya ni mambo yamejengwa kwa mfumo, system ilikuweko ya wale wanazuoni kukulia, wakajuana, wakaheshimiana. Mwanachuoni zamani alikuwa hawezi kutoka mji huu akenda mji mwingine kwenye mwanachuoni kule na asijue, wale wanazuoni wa pale mjini wasijue. Na yeye akitoka hapa mji seme A akenda mji B, ajua mji B kuna mwanachuoni gani anishinda mimi. Kwa hivyo akifika yeye mji ule, moja kwa moja atakwenda kumzuru yule mwanachuoni ajuaye kwa kuwa amshinda. Yeye yule shekhe mgeni atakwenda kwa shekhe mwenyeji aliyeko pale au mashekhe wenyeji walioko pale ambao yeye ajua wamshinda, atakwenda wamkua, awabusu mikono, akae kwa adabu na heshima, apokewe, amalize. Akirudi huku alikofikia, wale wanazuoni wengine walioko pale mji ule wenyeji wajuao kumkuja shekhe mgeni ambaye atushinda, Wale watakuja kumzuru yeye kule nyumba alikoshukia, kuonesha ile acknowledgement yao, i'tirafu yao kwa kuwa wewe watushinda. Huyu hatoki akaenda akawazuru wale junior sheikh mji ule, watatoka wamjie kumwamkua yeye, kama ambavyo yeye atatoka akawamkue wale mashekhe wenyeji wamshindao yeye. Hivi ndivyo walivyokuwa wanazuoni wakiheshimiana, ndio ikatokea itirafu, wakijua kwa kuwa fulani akisema amepita ndia ya sawa na ni huja, na pakitokea wakakubaliana wataulizana. Lakini leo hakuna hayo. Wale waitwao mashekhe leo waendea wapitiana katika miji, yeye atapita hajulikani kwa kuwapita, na yeye atapita hawajui wale walioko pale, kwa sababu hakuna ile maingiliano waliokuwa nayo katika ile system, educational system ya zamani. Ni huyu anasoma Libya, huyu anasoma Saudia, huyu anasoma Masri, huyu anasoma Iraqi, yule anasoma Irani, hakuna mji wa mwenzi. Lakini wale wetu walikuwa wakisoma humu, akitoka msikiti huu atakwenda msikiti huu, akitoka msikiti huu atakwenda msikiti huu, na msikiti ule anakuja msikiti huu, msikiti huu anakwenda msikiti ule. Juzi juzi miaka 8 au 9 hivi nadhani, au 10 hivi iliyopita, juzi amekuja shekhe mkuu wa Tanzania, amekuja na ndugu yake Sheikh Muhammad Ali Al-Bori, mtoto wa Sheikh Ali bin Hamed maarufu wa Tanga. Hawa wote wanazuoni sasa hivi wako Tanzania. Wamekuja hapa kusoma ilmu ya mikati kwa Sheikh Breki. Wamekuja wao wanazuoni tayari. Wamekuja kusoma kwa nini? Kwa sababu Sheikh Ali bin Hamed, babake Sheikh Muhammad bin Ali, alipokuwa hai aliwahusia waje wasome ilmu al-miqati kwa Sheikh Breki. Baba yao ankufa miaka mingi iliyopita, lakini wanatekeleza ule wasia wa baba yao, wankuja soma ilmu ya mikati kwa Sheikh Breki. Angalia adabu za kwa ye mwenyewe mwanachuoni aweza kuwasomesha, lakini amwambia nendani Mombasa kwa Sheikh Breki mkasome. Kwa nini asiwasomeshe mwenyewe? Wakifunzana ile wewe uwe huyu umtambue kuwa shekhe, na huyu naye ataleta wake wamtambue kuwa shekhe, watambuane. Wale wanafunzi wakihimizwa, shekhe akihimiza wanafunzi wake wamtambue shekhe mwingine kuwa shekhe. Leo system hii yote imekuwa upset, yote imekuwa upset. Ndio mchafuko huu. Tusomeshwa system mbalimbali. Ukiwa wewe utasomeshwa na wanafunzi waliosoma Saudia, watakusomesha kwa manhaji ya Kisaudia, kwa syllabus ya Kisaudia. Atokaye Misri atakuletea manhaji ya Misri, atakusomesha Misri. Atokaye Libya atakuja manhaji ya Libya. Atokaye Iran atakuja manhaji ya Iran. Makisiwambiko kwa Masuni na kwa Mashia ni vile vile. Atokaye Iran atakuja kwa manhaji ya Irani. Atokaye Iraq atakuja kwa manhaji ya Iraq. Atokaye Lebanon atakuja kwa manhaji ya Lebanon. Na ya Lebanon si kama ya Iraq na si kama ya Iran. Tofautiana. Kwa hivyo wanafunzi wale wale wa Kishia watakuwa wasoma manhaji mbalimbali, ategemea asomeshwa na shekhe atoka wapi. Wanafunzi wale wale wa Kisuni atasoma kwa manhaji mbalimbali. Atakayesomeshwa kwa manhaji ya Kisaudi kwa mfano, Atakuwa kufuata madhhabi ya Hanbali, atasimama asome alhamdu bila bismillah kusikiwa. Atakayesomeshwa toka nchi ambayo kuna madhhabi ya Kimaliki kama ni Libya, atasomeshwa Kimaliki. Sasa wanafunzi wale wale watakuwa wasoma madhhabi mbalimbali, ingawa juu juu mtaambiwa hakuna madhhabi, lakini wasomeshwa vitabu visomeshwavyo Saudia vitakuwa vya madhhabi ya Hanbali, vitabu visomeshwavyo ni Libya vitakuwa vya Maliki, na kila mmoja namna ile. Na kwa Mashia hakuna madhhabi kama hivyo, lakini kuna mamujtahid. Kwa hivyo kikiwa chatoka Iraki kitakuwa cha madhhab ya Al-Khu'i, ikiwa toka Irani itakuwa ni Khomeini. Na humu hupatikana ikhtilafu za wale mujtahidin, baadhi ya mambo wakhtalifiana. Sasa huyu atakuwa nshika hivi, huyu atakuwa nshika hivi, hivi atashika hivi. Mkikutana msikitini, kila mmoja amuona mwenziwe ya makosa, kwa sababu amuona afanya sivyo alivyosomeshwa yeye. Zamani ilikuwa wote namna moja. Sasa kuingia huku kusomeshwa nde, na sisi tukirudi kwetu tukaleta manhaji zetu, tukaleta silibasi zetu tulizotoka nazo kule tulikosoma sisi, matokeo yake ni kwamba wanafunzi wetu wako ndia mbalimbali, hawajitambui. Kwa hivyo leo utakuwa na mahali wewe utakuta wazee wako ambao tangu walipoinukia Afrika Mashariki Mashafii, wewe untoka nchi ambao kuntoka Umaliki, au untoka nchi ambao untoka Ushia, au untoka nchi ambao kutoka nini Uhambali. Utakuja ingia msikitini uwaswalishe watu, watu waangalieni, huyu mwana tunampeleka nje kusoma, mambo ni haya, mbona tuswalishe namna nyingine? Sasa ile confusion, kuna systems mbali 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 mbali. Imagine wewe, manake Kenya leo skuli zetu kungekuwa waliosoma Ujerumani waje na system ya Ujerumani, waliosoma Urusi waje na system ya Urusi, waliosoma Amerika waje na system ya Amerika, waliosoma Uingereza waje na system ya Uingereza. Skuli zingekuwaje? Ndivyo vilivyo vyuo vyetu na madarasa zetu. Sasa ikiwa tangu udogoni, na baadhi yenu mtakuwa mumpita system hizo, kwa sababu mnkulia munzaliwa wakati ambao zishakuja. Mkishakuwa nyinyi watu mbalimbali, mtafanyaje msiwe na confusion katika masala mamoja? Lazima mtakuwa na confusion, mtakuwa mtatanganyikiwa, kwa sababu wewe utafuata ule upande wako na yule atafuata upande wake, na mbalimbali kutagongana hakugongana. Sasa hii kwa ufupi ndiyo sababu ya kutokea matatizo haya katika masala ya mwezi. Si kwamba hizi kauli ni mpya, zilikuwako. Wanazuoni wa zamani waliweza kukubaliana kufuata kauli moja, na leo ziko wanazuoni wa leo hawajaweza kukubaliana kufuata kauli moja kwa sababu hizo nilizozieleza. Hii ndiyo sababu ya kutokea ikhtilafu hizi. Nadhani nimechukua muda mrefu sana, lakini kwa umuhimu wa somo hili naona nilieleze kwa urefu, na nadhani tumewafikiwa kulielewa. Sababu ya kutosikizana sasa ni hiyo, na sababu ya watu kusikizana nyuma ni hiyo. Na kwa kuwa wakati unkwisha, nadhani tuta maswali mengine nitayajibu katika Jumamosi ijayo, ikiwa nadhani tutakubaliana Jumamosi nyingine ili tuweze kuyajibu maswali, tutukue muda zaidi badala ya kukata darasa kama wakati wetu ukifika. Tuwe kuanzia Jumamosi ijayo, pia mtakubaliana hata tuende mpaka saa 6 twende, mimi tayari, lakini tutashauriana ikifika Jumatano ijayo insha Allah. Kama umeona tuwe maswali, maana tukijibu maswali yenyewe nataka nichukue muda mrefu kuyaeleza ili muyaelewe, na maswali yenyewe yote mlioniuliza magumu, sitaki kuyajibu kwa mfuto, nitakuwa hamkupata faida. Bora niyaeleze kwa urefu ili muelewe tatizo liko wapi. Na alhamdulillah ninapata moyo sana kuona maswali mlioniuliza yote masuala ya muamko na maendeleo. Kwa hivyo inshallah tutashauriana Jumatano ijayo, kama tutakubali tuendelee kuyajibu maswali mpaka saa 6 za usiku, au muona tukata saa moja saa moja. Lakini tukifanya saa moja saa moja Hatutayamaliza kwa sababu haya niliyoyapata kidogo kwanza